Wastahili Bwana kupokea utukufu. Nakupenda Yesu wangu, nakupenda, nakupenda na roho yangu yote, nakuwaza usiku na mchana, nakupenda Yesu wangu, nakupenda, nakupenda Yesu wangu, nakupenda, nakupenda na roho yangu yote, nakuwaza usiku na mchana, nakupenda Yesu wangu, nakupenda, mimi ninakupenda, kupenda Yesu wangu, nakupenda, mimi nakupenda na roho yangu yote, mimi ninakuwaza, kuwaza usiku na mchana, ninakupenda, nakupenda Yesu wangu, nakupenda, niende kwendete, kwendete, Yesu wangu anikwendete, nikwendete na roho yakwa yote, wĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete, nĩngwendete Yesu wangu anikwendete, niĩ nĩngwendete, wendete Yesu wangu anikwendete, wendete na ngoro yakwa yothe, wĩciragia ũtukũ na mũthenya, nĩngwendete, nĩngwendete Yesu wangu anikwendete, mimi ninakupenda, nakupenda Yesu wangu, nakupenda, ninakupenda, nakupenda na roho yangu yote, ninakuwaza, kuwaza usiku na mchana, ninakupenda, nakupenda Yesu wangu, nakupenda, mimi ninakupenda Yesu wangu, nakupenda, nakupenda na roho yangu yote, ninakuwaza, kuwaza usiku na mchana, ninakupenda, nakupenda Yesu wangu, nakupenda, mimi ninakupenda Yesu wangu, nakupenda, ninakupenda, na roho yangu yote, Baba, ninakuwaza usiku ninakupenda Yesu wangu, nakupenda.
Yesu, tunakupenda siku ya leo. Tunakupenda Bwana wa ajabu.
Haleluya.
Oh, tunakupenda na mioyo yetu yote.
Matendo yako Baba, tuna uhakika ya kwamba wewe ni mwema.
Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Umetenda mambo makuu, umetenda mambo ya ajabu.
Hakika ya kwamba wewe ni mwema.
Nasi tutaendelea kulihimidi na
Hizi sifa zote ni zako Bwana, hizi sifa ni zako Bwana, hizi sifa ni zako Bwana, hizi sifa ni zako Bwana.
Hakuna kama wewe Mungu wa ajabu, hakuna kama wewe Bwana. Siku ya leo tumeona rehema zako, tumeona ukuu wako, tumekuona katika maisha yetu, tumeona rehema zako, tumekuona Bwana katika jina la Yesu.
Wewe na wewe hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna wa kufanana nawe Mungu, hakuna wa kutoshana nawe Yesu.
Nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante.
We give you praise, we give you praise, Jesus.
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema mimi nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema mimi nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema mimi nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema oh, asante Yesu, asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema oh, asante Yesu, asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema oh, asante Baba, asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema mimi nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema mimi nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Yesu Bwana, nasema oh, asante Yesu, asante, wewe ni mwema, asante, asante, nasema oh, asante Baba, asante, wewe ni mwema. Zipokee sifa zangu Bwana, zipokee. Asante Yesu, wewe ni mwema, asante, asante, sema oh, asante Yesu, asante, wewe ni mwema, asante, wewe ni mwema, wewe ni mwema kila wakati, kila siku, kila saa, wewe unabaki kuwa mwema Bwana. Wewe ni mwema, asante, asante. Kila siku, kila saa Baba, wewe wabaki kuwa yule Mungu mwema,
Haleluya, twasema asante Bwana, twasema asante Roho wa Bwana, twasema asante kwa kuwa wewe ni mwema. Wewe ni mwema Bwana, tunakushukuru. Wewe ni mwema Bwana, tunakupa sifa na heshima zote. Asante, asante, asante. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni mwema, twakuinua, twakuabudu, twakuheshimu. Haleluya, wewe ni mwema Bwana, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Jina lako twalisifu, jina lako twalihimidi Bwana. Na siku ya leo Bwana, tuko mbele zako tukiliinua na kulihimidi jina lako Baba. Uhimidiwe, upewe sifa, upewe utukufu na shukrani zote, ni kwa sababu ni zako Bwana. Tunapoendelea Bwana, Tuomba utujaze neema yako, tuomba rehema zako, tuomba fadhili zako Baba katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima zote, ni kwa sababu ni zako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen, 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 amen. Karibuni, karibuni katika nyumba ya Baba asubuhi ya leo. Karibuni, tuendelee kumuita Bwana, tuendelee kumtazama huyu Mungu ambaye yeye hashindwi. Jana tulisema kwamba yote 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 yanawezekana kwake. Siku ambayo mioyo yetu ina hofu, mioyo yetu inalia kwa sababu ya mmoja wetu ambaye tumekuwa naye hapa ametuacha. Nashukuru Bwana kwa maisha ya dada wetu Lucy ambaye amekuwa kipenzi cha madhabahu haya. Nashukuru Bwana kwa maisha ambayo dada wetu Lucy amefanya kazi mahali hapa. Hii ni madhabahu ambayo amefanyia kazi, madhabahu ambayo ametoa dhabihu zake. Tunashukuru Bwana kwa sababu tuliomba, tuliomba na tukaomba, lakini Bwana akaona ni vyema aweze kumpumzisha dada wetu Lucy. Nashukuru Bwana asubuhi njema. Maandiko yanasema kwamba blessed are the dead who die in the Lord from now on, yes, says the Lord, says the Spirit, they will rest from their labor, for their deeds will follow them. Blessed are those who died in the Lord. Nashukuru Bwana, dada wetu namjua, amefanya kazi ya Bwana mahali hapa. Kwa hivyo leo ni kumshukuru Bwana, leo ni kumwambia Bwana ni asante. Kwa hivyo leo tutaomba kwa sababu ya jamii yake, wakati mgumu, wakati ambapo ni wa machozi, wakati ambapo tunaachia Bwana akaweze kufanya kazi yake. Na kwa sababu leo huwa tunaomba kwa sababu ya jamii, tutaomba kwa sababu ya ile jamii, hata pia hii jamii ya Deliverance Church. Bwana aendelee kutufariji, Bwana aendelee kuwa nasi, Bwana aendelee kututia nguvu wakati huu ambao ni wa machozi, wakati huu ni wa huzuni kubwa. Bwana aendelee kututia nguvu katika mambo yote. Shukuru Bwana kwa maisha ya dada wetu, vile ambavyo alivyofanya kazi mahali hapa, kawa kipenzi cha wengi. Kwa hivyo tunashukuru. Na juzi tu ndio mchungaji alikuwa anatukumbusha tukiomba Bwana atufundishe kuhesabu siku, sababu maisha ni mafupi sana. Maisha ni mafupi sana. Naweza kuona kama tuna muda wa kuishi, naweza kuona kama masiku ni mengi mbele yetu, lakini maisha ni mafupi. Ndio hapa tulikuwa tukisoma tukimwambia Bwana tufundishe, teach us to number our days aright, that we may gain a heart of wisdom, ili tukaweza kuwa na moyo wenye hekima. Kwa hivyo haya mambo sasa hayako mbali nasi, haya maneno sasa yako karibu sana na sisi. Na kwa hivyo tunashukuru Bwana, ni kwa sababu kifo is a mystery. Kifo ni mystery ambayo sisi binadamu hatuwezi kuelewa na hatuwezi kushika mapenzi yetu. Na mnakumbuka every day tumekuwa hapa tukiomba dada wetu aweze kurudi, aweze akaendelee na kazi, lakini Mungu ikampendeza Mungu kuweza kumpumzisha dada wetu jana usiku. Kwa hivyo tunashukuru. Katika Psalms 90 hapo mstari wa 3 inasema, you turn men back to dust, say return to dust. Hivyo ndivyo Bwana huwa anafanya. Siku yetu ya kufika ikifika mwisho, anasema rudi mavumbini, hapo ndipo binadamu alizotoka. Kwa hivyo tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana, tunashukuru Bwana. Letu ni kuzidi kuamini, maisha lazima yaendelee, maisha lazima yaendelee. Na tukaona jana kuwa kwamba Mungu wetu anaweza mambo yote. Mungu wetu anaweza mambo yote.
Hata kuondoa mtu katika haya maisha, aondoke katika haya maisha, anaweza. Hiyo si binadamu, ya? Hiyo ni mambo ya Mungu. Kumwambia sasa mtu siku yako ya kuishi ulimwengu huu umefika mwisho, sasa unastahili kuondoka. Hii na ndio maana tunasema kuwa Mungu anafanya mambo yote. God, for nothing is impossible with God. Nothing is impossible with God. Yale sisi ambayo tumeshindwa, tumeomba, upendo wetu ulikuwa dada wetu arudi, tuwe pamoja, tuendelee, lakini hatungeweza. Sisi tulifanya ile ambayo tungeweza. We are so limited kama binadamu, lakini Mungu wetu anaweza yote, hata yale yamefichwa, yale ambayo hatuoni, Mungu wetu anaiona, na kwa hivyo anaweza. Na tukaona Mary akikubali. Ombi yetu ni kwamba Bwana atubariki, Bwana atuonyeshe njia, Bwana atusaidie ili tukaweze kufanya kazi yake kwa mapenzi yake. Tunaona dada huyu Mary akikubali, na jambo ambalo alikuwa anakubali ni jambo ambalo lilikuwa lina risk, jambo ambalo lilikuwa linataharisha maisha yake. Na tunaona kwa sababu yeye alikuwa mtakatifu, dada ambaye alikuwa anamtegemea Bwana, dada alikuwa ameweka imani yake kwake Bwana. Kwa hivyo hata wakati ambapo malaika alikuja alijua huyu ni Bwana, na tunaona kwamba akisema kwamba wacha ifanyike vile wewe ungetaka. Na hivyo ndivyo tungetaka kuomba Bwana mapenzi yake yakafanyike katika maisha yetu, His will. Ya? Tuliomba na tukaomba kwamba Bwana atufundishe mapenzi yake. Na kwa hivyo ikija vile ambavyo imekuja tunakubali, hata kama iko na uzito mwingi, hata kama ukiweka moyo wako unasikia ni uzito mwingi sana, unakubali na tunasonga mbele. Tunakubali mapenzi ya Bwana yafanyike katika maisha yetu. Mary akakubali, hata kama ilikuwa kurisk maisha yake, akakubali. Tuombe Bwana atusaidie kukubali vile ambavyo mapenzi ya Bwana. Tukijua mapenzi ya Bwana tuweze kukubali, hata kama itakuwa ni kurisk. Inatayarisha. Unajiweka kwenye hatari unaposema ndio Bwana, niko hapa, nitumie. Ndio Bwana, niko hapa, vile ambavyo nataka nifanye nitafanya. Ni kwa sababu yeye anajua, yeye ndiye anaona kesho. Kesho hatujui vile ilivyo. Yeye anajua kesho yetu, yeye anajua mwisho wa mwaka huu itakuwaje, anajua miaka ambayo inakuja itakuwaje. Tuna mipango mingi tunapanga kama binadamu, lakini Mungu ndiye huwa anakuja na anaikamilisha. Na kwa hivyo tunaomba tukimwambia Bwana aendelee kubariki jamii zetu, mapenzi yake yakafanyike katika jamii zetu. Bwana akaendelee na hata na kutuponya, Bwana aendelee na kuturehemu, Bwana aendelee na kutushika mkono wakati huu ambao ni mgumu. Bwana aendelee kutuongoza na kutupa neema yake iendelee kuwa pamoja nasi. For nothing is impossible with God. Unaona, aliweza kumwamini Bwana, na letu ili tuweze kukubali na ili tuweze kuenenda katika ule mpangilio ni vizuri tukaweza kumwamini Bwana, tukaombe mapenzi ya Bwana yakafanyike, tukawe tayari kujitoa katika ile kazi ambayo tunafanya, tuwe tayari kutoa maisha yetu na ili tukaweza kuwatumikia wengine, tukaweza kujitoa, tukaweza kufanya kazi ya Bwana, tukamruhusu Bwana kututumia sisi, tumruhusu Bwana atutumie. Akisema ni asubuhi na mapema nyumba yake, tuko hapa, hata kama kuna baridi, hata kama kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, akisema ni kuweni pale, ni kwa sababu amesema. Tunaendelea kufanya vile ambavyo Bwana anataka tuendelee kufanya. Na tunamwona Yesu katika Matthew 19:26. Matthew 19:26. Pia akiwaambia wanafunzi wake, Jesus looked at them and said, with man this is impossible, but with God all things are possible. With man, tunasema kwamba sisi ni very very vulnerable. Mambo mengi hatuwezi, Mambo mengi hatuwezi, lakini kwa Mungu, Yesu akamwambia kwamba with God all things are possible. Ukisoma hapo mbele utaona ile story ambayo ilikuwa inafanyika pale. Yesu alikuwa na tajiri mmoja pale, alikuwa pia aende auze mali yake yote ili aweze kupata ufalme wa mbinguni. Lakini ikawa ngumu, ikawa ngumu, ikawa ngumu. Na hapa ndio tunasema kwamba we must risk. Bwana akisema nenda uuze, ya hautarudi nyuma, you will risk. Hapa tunaona mtu ambaye alikataa, na hapo Yesu ndiye alisema kwamba ni kama ngamia ipitie katika ile tundu ya sindano, kama hawa matajiri wataweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Ukisoma hapo 21 inasema, Jesus answered, if you want to be perfect, go sell your possession and give to the poor, and you will have treasures in heaven. Then come and follow me. When the young man heard this, he went away sad, because he had great wealth. Then Jesus said to his disciple, I tell you the truth, it is hard for a rich man to enter the kingdom of heaven. Again, I tell you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter the kingdom of God. Ni mambo ambayo hatuwezi kuelewa. Na ndio Yesu anasema kwamba hiyo hatuelewi. When Jesus looked at them and said, with man this is impossible. Kwamba ngamia iweze kupitia katika kale kashimo. Kuna siri kubwa iko mahali pale. Lakini Yesu anasema kwamba Jesus looked at them and said, with man this is impossible, but with God all things are possible. Ombi letu lilikuwa kuwa dada wetu akuwe nasi. Kulikuwa na siri mahali pale. Tulikuwa tunamtazama tunaona ako na future. Tulikuwa tunaona kwamba ako na maisha mengi ya kuishi. Alikuwa na afya, alikuwa na afya ya mwili wake ilikuwa sawa. Tunakumbuka pia akituhubiria hapa wiki hiyo ili asikuje tena, akituambia kwamba tuendelee kumtegemea na kumtrust God, kutrust in the word of God. Yaani unapoweka ile picha wewe unashindwa, kama binadamu unashindwa, lakini Mungu anaelewa mambo haya yote. Mungu anaona na anaelewa. Wacha tuendelee. Kama Meli vile alisema, niko hapa mimi mjakazi wako, wacha ikafanyike. Lakini tunaona kiye tajiri akikataa, na wengi wanakataa mapenzi ya Bwana katika maisha yao. Na wengi hawaelewi vile ambavyo ilivyo, wanaenda tu katika njia zao. Na ndio Yesu akasema ni vigumu, ni kama ile ngamia kupitia katika ile tundu la sindano. Tuombe Bwana atusaidie. Bwana aendelee kufichua siri. Bwana aendelee kutuonekania. Bwana aendelee kutupa nguvu. Bwana aendelee kutupa uweza. Revelation katika neno lake, tukazidi kujua tunapoishi katika haya maisha. Leo niko, kesho sijui itakuwaje. Leo tuko hapa, tushukuru Bwana kwa sababu ya jamii. Tushukuru Bwana kwa sababu ya mambo yote ambayo yatakuwa yakifanyika. Lazima tupumzishe mwili wa dada wetu. Bwana tupe neema, tunahitaji fedha. Bwana tupatie ili tukaweza kufanya jambo ambalo litakuwa salama. Tuombee watu wote, tuombee wamama, tuombee wanaume, tuombee kwa sababu ya ile jamii zote. Tuombee mama yake, mama yake ni mkongwe. Tuombe kuwa Bwana atazidi kuwatia moyo wakati huu. Sisi hatujui, hatuelewi, lakini tuko hapa kuomba na kukabidhi zile jamii mikononi mwake Bwana. Wacha tuinuka tukijua kuwa yote yanawezekana. Mungu anaweza kuwa comfort. Sisi hatuwezi kucomfort zile jamii, lakini Bwana ako na uwezo wa kuweza kucomfort zile jamii. Tushukuru Bwana kwa maisha dada wetu amekuwa pamoja nasi hapa. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu alikuwa amejitolea kufanya kazi ya Bwana bila kurudi nyuma. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwema. Asubuhi ya leo tuna shukrani nyingi kwa mengi ambayo umefanya katika maisha yetu.
Tuko hapa kukushukuru kwa sababu ya kila mmoja wetu. Asante kwa mzigo, kwa sababu ya neema ambayo umetupatia kila asubuhi kuwa mahali hapa. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu, heshima na shukrani zote ni zako Bwana. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutupa mwanao Yesu Kristo aje afe pale msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Baba, hatuwezi kukubalika mbele zako bila ile damu ya Yesu. Ndio maana tunakupa sifa. Asante ni kwa neno lako lasema kwamba yote yanawezekana kwako. Mambo sisi hatuwezi, wewe unaweza. Mambo ambayo macho yetu yakitazama tunashindwa, lakini wewe Bwana unaweza. Na kwa hivyo tunakushukuru, tunakupa sifa na heshima zote. Asubuhi yetu ya leo Bwana, mioyo yetu imeinama, nawe utakuja Bwana kututia nguvu, utakuja kututia moyo, utakuja kututia nguvu Baba. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji your comfort, oh God. We need your comfort this morning, Jehovah. Tunakuhitaji Roho wa Bwana, tunakuhitaji mahali hapa, tunakuhitaji katika jamii zetu, tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana. Tunakushukuru kwa mengi ambayo umeendelea kufanya na yote ambayo utaendelea kufanya katika maisha yetu. Jamii zetu zitaendelea kulindwa nawe. Nyakati hizi ambazo kuna ugumu mwingi, wakati huu ambapo kuna machozi nyingi, Baba, tuomba kwamba utaendelea kututia moyo. Baba, tunakutazama, Baba, tunakutazama tukijua kwamba wewe ni mshindi, uliweza kushinda kwa sababu ya kila mmoja wetu, na kwa hivyo sisi ni washindi. We are more than conqueror this morning. We are more than conqueror, my God. Wale ambao nguvu zao zimeisha, Bwana unawatia nguvu asubuhi ya leo. Wote ambao hawana nguvu asubuhi ya leo, Bwana unawatia nguvu katika jina la Yesu. Wale ambao ni wale, Baba, tunaomba kwamba unawatia nguvu siku ya leo. Tunaomba nguvu mpya katika maisha yetu, katika jamii zetu. Bwana, tunaomba nguvu mpya. Haleluya. Bwana, unawatia nguvu wote ambao hawana nguvu, unaongeza nguvu kwa wote ambao ni wanyonge. Baba, tunaomba nguvu mpya, tunaomba nguvu mpya asubuhi ya leo, tunaomba nguvu mpya Mungu. Hallelujah. You give strength to the weary. Father, we need your strength this morning. We need your strength this morning, Lord. Those who are weary this morning, my Father, increase the power of the weak, my God. Increase the power of the weak this morning, O Jehovah. Baba, ni asante kwa sababu unafanya hivyo hata kwa dada wetu, kwa jamii ya dada wetu Lucy. Unawatia nguvu tena, utamtia nguvu tena Baba, utamtia nguvu Esther, utamtia nguvu Faida na hata Laureen Baba, hii jamii utaitia nguvu, hata pia nguvu utatutia mahali hapa kanisani. Sisi ambaye tumekuwa na dada wetu Baba, utatutia nguvu. Tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana. Mahali ambapo wamekuwa wakifanya kazi, watie nguvu Baba, wote ambao wamekuwa wakitangamana naye, kazi ambayo wameifanyia jamii ya Kandisi, Baba, watie nguvu. Tunakuhitaji asubuhi ya leo, tunakuhitaji Roho wa Bwana, tunakuhitaji Roho wa Mungu, ukaendelee kutuongoza na kutubariki katika jina la Yesu. Wewe ni mwema, wewe ni Mungu, wewe unaweza, hakuna jambo ambalo hauwezi. Baba, pokea sifa na heshima zote. Asante kwa rehema zako na fadhili zako. Asante kwa upendo wako mkuu juu ya maisha yetu. Baba, tunakuinua. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakupa sifa. Na wote ambao wanaweka imani yao kwako Bwana, Bwana wasema kwamba you will renew their strength, O God. They will soar on wings like eagle. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Ni kwa sababu tunakutegemea Bwana. Unatutia mabawa siku ya leo like eagles, O God, na ili tukaweza kupaa. Tutakimbia Bwana na hatutachoka. Baba, tutatembea na hatutafinyika. Ni kwa sababu unatutia nguvu.
Asante kwa kila dada, asante kwa kila ndugu, asante kwa wote ambao Bwana utaendelea kuwatia moyo siku ya leo. Bwana, kanisa hili twaomba ututie nguvu, wadugu na wadada wote ukawatie nguvu katika jina la Yesu. Tunakushukuru hata kwa sababu ya maisha yetu Baba, twaomba afya, twaomba afya Bwana. Wewe ndiye utatulinda kutokana na maovu yote, kama vile ambavyo tunaendelea kuomba kwamba unatuokoa kutokana na maadui wetu, maadui wa miili yetu Baba unawaondoa, na ili Baba tukaendelee kuwa na afya ambayo itokayo kwako. Adui hataki kuona Baba tukiwa na afya mzuri, hataki kuona tukiendelea vizuri. Baba, tuomba kwamba unatuokoa kutokana kwa maadui wote ambao wanaleta magonjwa ndani ya miili yetu. Twakupa sifa na heshima zote. Twakutazama asubuhi ya leo, twakutazama wewe ambaye haushindwi, wewe ambaye ni ngome yetu, wewe ambaye ni mchungaji wetu. Baba, twaomba unatutia nguvu, unatutia nguvu Bwana, unatutia nguvu Mungu wa ajabu. Wewe ni stronghold yetu Bwana, wewe ndiye wokovu wetu Bwana. Tutakimbia kwako, hapo ndipo tutakuwa salama. You are strong tower, your name is a strong tower, Lord. And when the righteous run to it, they are safe. Baba, twaweza kukimbia kwako na tuwe salama. Twaomba tutakimbia kwako asubuhi ya leo, kwako tutakimbia hata siku ambazo zinakuja, na ili Baba tuwe salama kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa rehema zako na fadhili zako katika maisha yetu. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutuongoza. Tuko mbele zako twasema uhimidiwe na ubarikiwe. Tuko mbele zako twakuinua Mungu, twakushukuru kwa ubali huu ambao umekuwa nasi. Jamii zetu zote Baba, jamii ambazo zinalia siku ya leo, twaomba utaendelea kuwafariji katika jina la Yesu. Ewe ambaye ni mfariji mkuu, Bwana utaendelea kuwainua na kuwabariki katika jina la Yesu. Tunakushukuru kutoka kwa haya madhabahu Baba, twaomba utatujia katika njia zote, fedha ambazo tunahitaji, twaomba Bwana utahusika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakuhitaji, tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mungu wa ajabu, tunakuhitaji Roho wa Bwana, tunakuhitaji Mungu wa neema zote. Kuja ukatufurike na rehema zako, kuja ukatufunike na neema yako, kuja ukatufunike na nguvu zako, kuja katika maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo twasema uhimidiwe, twasema upewe sifa. Umeketi kwenye kiti chako cha enzi Baba, na utatoka mahali pale na utukufu wako utaendelea kutuangazia Bwana. Baraka zako zitaendelea kutuangazia Baba. Nuru yako Baba haitakosa katika maisha yetu. Ewe Mungu ambaye unatukumbuka katika unyonge wetu, ewe Mungu ambaye unatupatia chakula, twakuja mbele zako tukijua kuwa Bwana unaendelea kutupa nguvu na ushindi na baraka zako, na kwamba hatutashindwa. Utaendelea kutushika mkono, utatushika mkono, utatembea pamoja nasi katika jina la Yesu. Ewe ni Mungu wetu, ewe ni kimbilio letu, ewe ni mlinzi wetu Bwana, unaondoa maadui kati ya kila mmoja wetu, wote ambao wameungana ili waweze kutushambulia na kutumaliza Baba, wameshindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na sisi ni zaidi ya washindi, na kwa hivyo Bwana tunakupa sifa. Pokea sifa zote, pokea utukufu wote Bwana, ni kwa sababu ni zako. Asubuhi ya leo tunasema asanti, asanti, asanti Roho wa Bwana, asanti, asanti, asanti kwa kutupenda, asanti kwa wokovu. Baba, tuomba utusaidie tusiwe kama tajiri ambaye kwa sababu ya mali yake alikataa kuenenda katika njia zako. Baba, tuomba kwamba tutajitoa kwako, tutajipeana kwako, kwa sababu wakati wa kufika wa kutoka katika ulimwengu huu hakuna kitu chochote ambacho tutatoka nacho. Tutaenda tu na tutaziacha, zisije zikatufanya kuja kwako Baba, zikawa kizuizi kwa kuja kwako tukaweze kukutumikia. Baba, tusaidie, tupe roho wa meli wa kukubali Kukubali kufanya kazi yako Bwana, tukubali kuenenda na matendo yako Baba. Tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana, tupe neema na ili masiku ambayo tutakuwa katika ulimwengu huu Baba, tukaendelee kufanya mapenzi yako, tukaendelee kukutegemea, tukaendelee kukutazama, tukaendelee kuwa na imani nawe katika jina la Yesu. Pokea sifa na heshima zote, ni kwa sababu ni zako. Tunapoendelea Bwana, ni asanti kwa watazamaji wetu wote mahali walipo Bwana, na waombea neema. Naomba rehema zako na fadhili zako katika maisha yao wote ambao wamekuwa karibu nasi Baba, naomba utaendelea kuwainua na kuwabariki, wafariji wote mioyo yao imeinama siku ya leo Bwana, naomba kwamba unaendelea kuwabariki na kukutana na mahitaji yao. Ubali huu Bwana, tumekuona, tumekuona na kwa hivyo tunakushukuru Baba. Tunapomalizia uwe nasi na utuongoze, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Shalom, shalom, shalom.